Solidarity forever, for the union makes us strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari. Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari. Solidarity!
Mbele yenu ni viongozi wa vyama vya wafanyakazi vilivyoko chini ya shirikisho TUCTA. Ninayezungumza naitwa Tumaini Jamhokia, ndiye rais wa shirikisho, na tumewaiteni hapa kwa ajili ya kuwapeni taarifa. Nafahamu kwamba karibu nyote mmefanikiwa kuelimisha umma wa wafanyakazi nchini kwamba leo viongozi walikuwa wanakutana na serikali kwenye mjadala juu ya ongezeko la mshahara kwa watumishi wa umma. Tunaishukuru serikali, viongozi wamefika wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wao. Tumezungumza na tumeonesha ni kwa kiwango gani watumishi na sisi viongozi wao hatujaridhika na namna nyongeza ya mshahara ilivyo, utaratibu wa nyongeza ya mshahara ulivyofanyika. Kwa hiyo tumewakabidhi wenzetu wa serikali na sisi tuko hapa Dodoma tunaendelea na mchakato wa majadiliano. Kwa leo tumefikia hatua ya kuwaonesha ni kitu gani ambacho hatukukitegemea. Tulitarajia hiyo nyongeza aliyoitaja Mheshimiwa Rais ya asilimia 23.3. Tulitarajia kwa namna moja au nyingine itawagusa watumishi wenye vima vyote vya mshahara kwa kiwango kilichozoeleka. Lakini kwa bahati mbaya kiwango kimekuwa cha chini ambacho kiukweli kimewaumiza sana wafanyakazi wa nchi hii. Kwa sisi kama viongozi, na kwa sababu ni wawakilishi wa wafanyakazi wote nchini, na kwa leo hasa wale wa sekta ya umma, tumeamua kuja kuzungumza na serikali na tumefikia hatua hiyo. Bado tunaendelea na mjadala, tumezungumza mpaka jioni hii na tunayaweka kimaandishi, tutayakabidhi kesho, na baada ya hapo tutaendelea kuona ni kitu gani kitafanyika. Lakini kilichofanya tuwaite hapa ni kuwaonesha kwamba tumetimiza kile tulichowaahidi wafanyakazi. Tumezungumza na serikali na wamepokea maoni yetu, na kesho tutapeleka maoni yetu mengine kwa maandishi ili waweze kuyafanyia kazi kiofisi. Hoja kubwa iliyotuleta sisi ni nyongeza ya mshahara. Nyongeza ya mshahara kama mlivyosikia, alitutamkia Mheshimiwa Rais kwenye Mei Mosi ya mwaka jana tukiwa Mwanza, na mwaka huu tulivyokuwa Dodoma ametuambia anaitekeleza katika bajeti inayoanza mwezi wa 7, na wafanyakazi walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa ili waweze kupata nyongeza ya mshahara, na walikuwa na furaha na bashasha. Lakini kwa bahati mbaya kilichotokea kwenye salary slips za kwao kimekuwa tofauti na matarajio yao. Kwa hiyo hoja kubwa iliyotuleta ni hiyo, na sisi tumeleta kilio cha wafanyakazi kwa serikali ambayo ndio imeongeza huo mshahara. Bahati nzuri wamepokea, wanalifanyia kazi, na sisi tuko Dodoma hapa kwa ajili ya swala hili. Naamini tutanyanyuka, tutatoa mguu hapa baada ya jambo hili kuwa limefikia tamati au angalau limeshaleta sura. Naam.
Samahani, na ongezeko hilo la mishahara limekuwa kwa asilimia ngapi tofauti na serikali ilivyosema?
Mheshimiwa Rais aliidhinisha nyongeza ya kima cha chini cha mshahara cha asilimia 23.3. Na kama mnavyofahamu, nyongeza huwa inayotajwa huwa inakuwa inaanzia kwenye kima cha chini. Then kadri mshahara inavyopanda, nyongeza hiyo huwa inapungua, ile asilimia percentage ndio huwa inapungua. Lakini safari hii kilichotokea huku hata sisi hatuelewi ni kitu gani. Tumebaki kwenye mshangao kama ambavyo wanachama wetu wameendelea kushangaa. Kwa hiyo tumewaelekeza, tumewaomba wenzetu wa serikali wakakae tena na kutizama ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike, kama ambavyo tumekuwa tukiongeza mishahara miaka ya nyuma, kwa sababu nyongeza ya mshahara haijaanza leo.
Ilikuwepo miaka ya nyuma, hivi karibuni ndio ilisimama na ni muda mrefu wafanyakazi hawajapata mishahara mipya kwa maana ya nyongeza. Lakini baada ya miaka hiyo kama 6 kuelekea 7 tumekuja kuongeza mshahara katika staili ambayo hatukuwa tumeitarajia. Watu walifurahi sana Mheshimiwa Rais alivyowatajia kile kiwango, lakini naamini kwenye utekelezaji halikwenda kama ambavyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ilikuwa imedhamiria. Kwa hiyo naamini wamelipokea wenzetu wa serikali, wanakwenda kulifanyia kazi, na kwa sababu bado tunaendelea na mjadala huu, tunaendelea kusubiri tupate majibu yale ambayo tunaweza tukayarudisha kwa wafanyakazi. Tuko Dodoma kwa ajili ya swala hili. Naam.
Labda Rais, unaweza ukatuambia kwa mfano labda kima cha chini katika ilikuwa ni kiasi kadhaa, sasa wafanyakazi wamekuta kimeongezeka kiasi kadhaa kinyume na matarajio yao.
Kwa upande wa serikali, kima cha chini cha 300,000 ndio hao walioongezewa asilimia 23.3 ambayo inatupeleka kwenye shilingi kama 70,000 hivi. Kwa hiyo tulitaraji sisi kadri mishahara inavyopanda ile asilimia automatically inaweza isiwe hiyo asilimia 23 ikapungua. Lakini kupungua kwake hakumaanishi na kiwango cha fedha kitapungua, kinaweza kuwa kimeongezeka zaidi, inategemeana na ukubwa wa mshahara wa mfanyakazi husika. Naam.
Labda pengine Mheshimiwa Rais, baada ya mazungumzo ya leo na serikali kuhusiana na nyongeza ya mishahara, mazungumzo ya leo yamefikia kwa kiwango gani?
Tumezungumza na uongozi wa wizara ambao na wao bado wana maeneo mengine. Unajua haya ni mambo ya fedha, naamini bado kuna aidha wizara nyingine au mamlaka ya juu zaidi ambayo na wao wamekwenda kufanya mawasilisho. Kwa hiyo na sisi tunategemea hayo mawasilisho yatakuja kuwasilishwa kwetu ili tuweze kupata jibu la kuwarejeshea wafanyakazi.
Kwa upande wa kima cha juu sasa ilikuwa ni asilimia ngapi na wamekuta ngapi?
Asilimia kubwa wenye kima cha juu cha mshahara walichokutana nacho wengi wao ni shilingi 12,000, kwa maana kwamba ameongeza shilingi 20,000, lakini ukiweka na kodi, kata kodi inabaki shilingi 12,000. Kwa hiyo na wengine wanasema wamekutana na shilingi 8,000 kwenye mishahara yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshangaza kiukweli. Kumuongeza mtu shilingi 8,000 ambaye ana miaka zaidi ya 6-7 hajaongezwa mshahara ni jambo ambalo si jema, ni dhihaka kwa mfanyakazi.
Samahani Rais, labda kwa mfano serikali kama haitochukua uamuzi wowote na ikatoa sababu labda za kiuchumi, nyinyi kama TUCTA mtachukua hatua gani?
Sasa sisi sio watabiri. Kwa bahati mbaya hatuwezi kujibu masuala ya kitabiri. Sisi tunatarajia tumelifikisha na serikali italifanyia kazi. Naam.
Shukrani.
Swali lingine la mwisho.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.